Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, mada yetu ya siku. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegia. Atamizi inaitwa DTBI, Dar Teknohama Business Incubator. Hii ni atamizi iliyo chini ya COSTECH, kwa maana Tume ya Sayansi na Teknolojia. Hawa ni wabunifu wanaotumia teknolojia kutatua changamoto katika jamii. Hapa studio tunaye Gaspar Mdee, huyu ni meneja wa biashara na maendeleo kutoka DTBI. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kubwa zaidi ni uzinduzi, naweza kusema sio?
Ndio, ndio, ndio.
Uzinduzi wa teknolojia au
Ndio, huu ni mfumo
ni uzinduzi wa mfumo wa kuwasaidia wajasiriamali.
yes, kupata elimu ya kijasiriamali kwa njia.
Aha. Hebu tusaidie kupata picha halisi ya nini mnafanya, lakini kabla hatujaenda huko, hebu tuione tofauti.
Ndio,
Tume ya Sayansi na Teknolojia ina taasisi fulani fulani ambazo ziko chini yake.
ndio.
DTBI ni mmojawapo ya hizo taasisi ambazo ziko chini yake. Hebu tueleze kidogo namna mnavyofanya kazi na Tume ya Sayansi na Teknolojia.
Yes, kama ulivyotangulia kusema, mimi ni Gaspar Mdee, natoka Atamizi inayoitwa DTBI, yani Dar Teknohama Business Incubator. Hii ni taasisi huru ambayo ilianzishwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wabunifu, innovators ambao wanafanya ubunifu wao katika masuala ya ICT, wanaotumia ICT au kama chombo ama kiwezeshi cha wao kuwawezesha kufanya ubunifu wao na kwa kupitia teknolojia. Aha, kwa hiyo sasa taasisi hii ni huru ambayo imeanzishwa na Tume yenyewe ya Sayansi na Teknolojia baada ya kuangalia kwamba kuna uhitaji wa kuziunganisha serikali, taasisi binafsi pamoja na wadau wengine au PPP, ile Public Private Partnership, kwa ajili ya kuwaleta pamoja na kuweza kufanya vitu ambavyo kuweza kuwawezesha vijana kutumia ubunifu wao kuja na teknolojia mbalimbali ambazo zitaenda kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii kwa kutumia ubunifu wao. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, lakini Tume ya Sayansi na Teknolojia inashughulikia masuala mengi zaidi ya ICT au ubunifu. Kwa hiyo basi ikaona kwa ajili ya kuweza kupromote au kuweza kupeleka mbele ubunifu kwenye masuala ya TEHAMA au ICT na masuala kama hayo, ianzishe taasisi huru ambayo ina wadau wakubwa katika sekta binafsi na wadau wengine kwa ajili ya kuweza kuleta watu kwa pamoja na kuweza kufanya ubunifu katika swala la teknolojia ya mawasiliano na habari iende mbele zaidi.
Haya, ni mfumo gani huu ambao mnazungumzia sasa ambao mmeuandaa?
Okay, sasa huu mfumo unaitwa BESIP,
Messi Besip.
BESIP, yani BESP, ambayo ni Business Entrepreneurship Skills Platform. Lakini mfumo huu unarudi nyuma, ni wape historia kidogo, ni kwamba Dar Teknohama Business Incubator pamoja na kufanya au kuwasaidia wabunifu, pia inafanya miradi mingine ya maendeleo kwa ajili ya kuisaidia jamii. Sasa Dar Teknohama kwa kushirikiana na ubalozi wa Denmark walikuja na wazo au mradi unaoitwa TADIE, yani Tanzania Digital Innovation Youth Empowerment Program, ambao mradi huu ni mradi wa kuwawezesha vijana kiuchumi. Kwa hiyo kupitia ule mradi wa kuwezesha vijana kiuchumi, historia yake ni nini? Kwamba vijana wanapata changamoto nyingi wakitoka shule au kama hawajaenda shule kubwa sana kwa ajili ya kupata ajira. Kwa hiyo ikaja idea kama taasisi yenyewe ikaja kuangalia kwamba ni vipi changamoto hii inaweza kutatuliwa au ni vipi ambapo sisi kama Dar Teknohama tunaweza kushiriki katika kutatua changamoto ya ajira. Ikaja ni kwamba tukagundua, tukafanya utafiti kidogo, tukagundua kwamba elimu ya ujasiriamali ni moja ya vitu ambavyo vinahitajika sana. Vijana wengi wanapiga kelele kuhusiana na swala la mitaji kwamba hawana mitaji, lakini kuna mifano mingi ya vijana wengi ambao wamepatiwa mitaji labda na mabenki, labda na taasisi za serikali au kupitia mifuko mbalimbali ya serikali au hata nyumbani tu, lakini hawakuweza kuweza kufikia malengo ya mitaji ile au yale malengo waliojiwekea. Kwa utafiti mdogo tuliofanya ni kwamba vijana hawa wanakuwa wanakosa elimu ya ujasiriamali. Lakini pia sasa hivi kutokana na changamoto ya ajira, unakuta wengine wamepata ile elimu tu ya shuleni ambayo sio lazima kwamba elimu ile ndio mwajiri anahitaji. Kwa lugha ya kigeni tunasema hakuna, kuna mismatch au hakuna uwiano kati ya kile anachokihitaji mwajiri na kile alichonacho huyu mtu au alichosoma huyu mtu kwa ajili ya kumpatia yeye mwenyewe kupata ajira.
Alichosoma huyu.
Lakini pia vile vile kuna elimu nyingine ya kuweza kutambua fursa, kwa sababu fursa na zenyewe zinatambuliwa. Kwa jinsi gani huyu mtu anaweza akaangalia kwa jicho fulani akajua kwamba hii ni fursa, lakini akaweka ubunifu ndani yake wa kuweza kumsaidia yeye kupeleka mbele. Kwa hiyo ndio DTBI ikaja na mradi huu kwa ufadhili wa Denmark. Kwa hiyo ubalozi wa Denmark wakafadhili. Kwa hiyo tukatengeneza mfumo huu ambao unaitwa BESIP au Business Entrepreneurship Skills Platform, ambao mfumo huu sasa unaweza kuwawezesha vijana kupata elimu ya ujasiriamali kupitia mfumo huu. Alafu wakishapata elimu ya ujasiriamali, tuna component nyingine au tuna kipengele kingine ambapo baada ya kupatia ile elimu ya ujasiriamali tunakwenda kutangaza shindano la uandishi wa wazo la biashara au mradi.
Wa mradi.
And then kwenye uandishi wa wazo lile, kwa sababu kuna vijana wengi sana wana mawazo mazuri, kwa baada ya uandishi wa yale mawazo mazuri tutayachambua kwa kupitia wataalamu wetu na kamati mbalimbali ambazo tumeshazitengeneza, and then tunapata mawazo yasiyopungua 20 ambayo ni bora, and then yale mawazo tunayapatia mitaji.
Na mawazo hayo ni lazima yawe ya kidigitali fulani hivi.
Hapana, hapana, sio lazima yawe ya kidijitali, lakini kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunaona ambavyo ninaweza nikarudi tu kidogo baadaye nitaongelea kuhusiana na mfumo wenyewe moja kwa moja, lakini tungependa awe anatumia dijitali kama kiwezeshi. Kiwezeshi nikimaanisha kwamba kuna mifumo midogo midogo ambayo inaweza ikawekwa hata kwenye simu au hata kwenye kompyuta kwa ajili ya kutunza mahesabu na kuweka kumbukumbu labda ya bidhaa au rasilimali ambazo zimenunuliwa kwa ajili ya biashara hiyo au kwa ajili ya matumizi ya data yanatakiwa yawe ni muhimu sana au yawe part ya ule mradi ambao ataubuni.
Matumizi ya data, sio? Mfumo unafanyaje kazi?
Okay, mfumo unavyofanya kazi ni kwamba kwa sasa unapatikana kwa kutumia simu zenye Android, kwa hiyo inapatikana kwa njia ya simu. Kwa hiyo ni application ambayo imetengenezwa na inapatikana kwenye simu za Android kwa sasa. Bahati mbaya kwa iOS hatujaingia kwanza katika phase hii au katika kipindi hichi, itakuja baadaye. Kwa hiyo mtu anachotakiwa kufanya tu ni kwenda kwenye Play Store, ata download hii application. Kwa hiyo akiandika tu
BESE.
BESP Tanzania, application ile itakuja. Ikija ile application ataweza kudownload ile application SP Tanzania ili yes, inakuja ni ya kwanza kabisa hapo utaiona.
BESP Tanzania. BESP Tanzania app imeandikwa, lakini kuna BEST Tanzania, kuna BEST Tanzania Safari.
Yes. Hapana. Hizo zimekuja nadhani app, yes.
Hii ni Tanzania app. Okay.
And then ukisha download hapo utajisajili ili tuweze kupata taarifa zako kama kwa mfano jina lako, umri wako, unapoishi na taarifa nyingine muhimu ambazo tutazitumia baadaye kwa ajili ya mambo mengine. Kwa sababu ya kitu kimoja, tukisema kwamba ni mradi wa kuwezesha vijana, tumeweka age group au ule umri ambao unatakiwa kuingia ndani ya hapo kwenye mradi, na umri huo ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Na kwa utafiti wetu mdogo ambao tumefanya, lakini hata kwenye taarifa za zilizotolewa kwenye sensa ya mwaka 2012 inaonyesha kwamba kuna Kati ya hawa vijana wa miaka 15 na miaka 35 ndio vijana wengi ambao wanakumbwa na tatizo la ajira. Kwa hiyo tukaona basi tuwa target au tuelekeze nguvu zetu kwa vijana wa aina hii ambao wanaweza wakatumia mfumo wetu wakapata
Kwa hiyo mtu akishapakua na akataka kuanza kutumia, nini kinatokea?
yes.
Nini anaona?
Anachoona ni kwamba kule ndani ya ule mfumo tumeweka kozi ya ujasiriamali yenye moduli au masomo 8. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo pale moja kwa moja utaona zile moduli zote 8. Alafu ukiziona zile moduli 8, baada ya kujisajili unachagua sasa moduli ya kusoma. Kwa mfano, moduli ya kwanza ambayo ipo pale tumeweka ni jinsi gani mtu atakuwa na mwenendo ambao utampa mafanikio kibinafsi na kibiashara. Swala la kwanza kabisa, swala la mwenendo. Kwa hiyo
Na mwenendo mnataka kumaanisha
kumaanisha kwamba zile tabia za wewe au perception binafsi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe.
tabia binafsi.
Kwa hiyo kwa sababu
Mara jana tulikuwa tunazungumza habari ya saikolojia ya kimasoko.
exact, ndio. Kwa hiyo ni tabia hizo hizo ambazo tunazozungumzia. Kwa hiyo tabia binafsi na ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajiweka wewe mwenyewe kama kijana kwa ajili ya kuweza kujipatia mafanikio ya kwako binafsi.
Topic nyingine?
Topic nyingine ni kutambua fursa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimevigusia mwanzo hapa ni jinsi gani mtu ambaye anaweza kutambua fursa. Kwa hiyo mtu utapata elimu ya jinsi gani ambavyo ni namna gani ambavyo unaweza kutambua fursa.
Hebu nipe vionjo kidogo namna ya kutambua fursa.
Okay.
Unatambuaje fursa?
Yani kwenye mazingira yetu tunayoishi kuna fursa nyingi sana ambazo zinatuzunguka pale. Sasa kitu ambacho unachotakiwa kwa mfano, watu wengi wamekuwa wanaona kuna changamoto ambazo zinatokea kwa sababu fursa au zinaanzia na changamoto ambazo watu wanapata katika maeneo yale. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo sasa kijana anaweza kuangalia mazingira yake yalivyo, and then baada ya kuangalia yale mazingira akaangalia kwamba kwa kupitia changamoto hii ninaweza nikaja na solution fulani ambayo katika solution ile inaenda kwenda kusolve changamoto hii, lakini katika kusolve changamoto hii nitatengeneza namna fulani ndani ya hii changamoto ya kuweza mfumo fulani wa kuweza kujipatia kipato ndani ya changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa kuangalia tu hata mazingira yako ya kawaida, tunaanzia hapo kwanza. Ndio. Yes.
Na hizo topic zote hizo moduli mlizoweka huko zote ni za kusoma, hakuna format nyingine.
Ndio. Kwa sasa kwa sababu tulikuwa tumewa target au tumeelekeza nguvu kwa vijana ambao wako katika ile age group ya miaka 15 mpaka 35 lakini hasa hasa pia wale walioko kwenye mazingira magumu pamoja na wanawake, si ndio? Sasa ukiangalia vijana hawa wengi hawana kipato kikubwa. Tumeshasema kwamba hawana kipato au hawana kipato kikubwa. Sasa tuliweka kwa ajili ya kusoma, tungeweza kuweka kama sauti au video, lakini tukaona kwamba itahitaji sana kutumia bando wakati huo. Kwa tukasema sasa okay, umeshasema huyu mtu either hana kipato au ana kipato kidogo.
Ana kipato au ana kipato kidogo
Ukimwekea, kwa sababu ukimwekea ile video au audio ina maana kwamba atapakua, na akipakua atatumia fedha nyingi.
atapakua.
Hata hii hapa kwanza automatically ukidownload inapakua, au mwanzo tulikuwa tumeweka kwamba unapakua, lakini unatumia data yako pale unapopakua tu basi. And then baada ya hapo
Kama MB ngapi hivi? 4 hivi 5?
haiwezi kufika MB 4 5. Yes, ni kidogo tu kilobytes kadhaa ambazo zinaweza kutumika. And then baada ya hapo utachotakiwa kufanya ni kwamba unaweza kusoma tu hata kama huna bando, yani au itasoma bila kutumia hata bando kwa kutumia mfumo huo. Na kitu kingine ambacho ni muhimu pia ambacho tumeweka huku ndani yake ni kuhusiana na kuweka zile kumbukumbu za biashara. Ni jinsi gani ambavyo unaweza ku manage rasilimali watu pamoja na rasilimali nyingine. Lakini pia kuna masuala mtambuka, jinsi gani ambavyo unaweza ukapambana na changamoto kwa mfano za kimazingira, ni jinsi gani ambavyo unaweza kujua na kutambua jinsi gani ya kuweza kucomply au kuweza kuendana na yale masharti na matakwa ya nchi kama kulipa kodi, kusajili biashara yako ili iweze kutambulika na mambo mengine. Lakini kitu kikubwa pia zaidi ni mpango wa biashara.
Mpango wa biashara.
Yes.
Wakati wa kuandaa mfumo huo na mkakubaliana kwamba tutaweka katika mfumo wa text kwamba watu wasome, hamkupata hofu au hamkujali hii hofu inayopandikizwa kwa watu kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawapendi kusoma,
Ndio. Ndio. Ni kweli kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawapendi kusoma.
na wakipenda kusoma wanasoma vitu rahisi rahisi?
Wakisoma wanapenda kusoma vitu rahisi rahisi. Lakini sasa idea au mawazo haya ya kuleta mfumo wa kidijitali kwa mtu kuweza kusoma kwa kupitia simu yake ilikuwa ni kuweza sasa kupunguza au kumletea kijana pale anapotaka, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wanatumia simu, smartphone, kwa ajili ya ku-access au kuweza kupata hizo taarifa za umbea na vitu vingine, Instagram na mambo mengine.
Na simu zao.
Sasa tukasema kama kwa nini huyu kijana anatumia muda mwingi kwenye Instagram, ambapo mara nyingi hata kwenye Instagram pale kuna stories zinaandikwa sana, yani watu wana, badala ya picha tu au video, lakini kuna watu wanasoma story nyingi nyingi kwa kupitia Instagram. Sasa tukaona kwamba hii ni nafasi ya kumletea kijana content ambayo inaweza ikawa ni nzuri kwa manufaa yake, badala ya muda wote kuweza kupitia kwenye Instagram na kusoma.
Mmefanya udadisi na kujua kwamba imeshapakuliwa mara ngapi au ndo kwanza mnafanya uzinduzi?
Ndio. Mfumo huu tulianza ile soft launch. Tukisema soft launch ni kwa ule wa chini kwa chini kwa ajili ya kutesti na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Na tulianza kufanya hiyo soft launch mwezi wa 12 mwaka jana, lakini mpaka sasa watu 21,400 wameshapakua mfumo huu na wameweza kusoma.
Ni idadi inayowapa matumaini?
Ni idadi inayotoa matumaini sana kwa sababu inakaribia kufikia kile kiwango ambacho tulikuwa tumekitarajia kwa kipindi chote cha mradi, kwa sababu tulisema hichi ni kipindi cha pilot ambapo tumeanza kufanya mradi huu kuanzia kipindi cha mwezi wa 6 mwaka jana na ungetakiwa kwenda kwa mwaka mmoja na nusu mpaka Disemba mwakani kama pilot, kama tukiona mafanikio makubwa na tukiona possibility ya kufanya uwe mkubwa.
Ni rahisi kujua kwamba mtu amepakua ile application, lakini si rahisi kujua kama anasoma.
Ndio. Ndio. Ni rahisi kabisa.
Aha.
Ni rahisi.
Okay.
Moja ya vigezo ambavyo tuliweka ili yeye aweze kushiriki katika shindano lile la business plan, lazima asome kuanzia moja 5 kwenda juu. Ikiwa ni pamoja ile ile ya business plan au mpango wa biashara. Kwa hiyo kati ya hao waliopakua 21,000, watu zaidi ya 1,000 kwa kipindi hicho wameshasoma na kumaliza zile kozi zote 8. Ndio.
Okay. Interesting. Na kinachotia moyo hapa ni kwamba hawaishii tu kusoma, lakini wataingia kwenye shindano litakalowapa matokeo.
Ndio, ambalo litawapa matokeo.
Hebu eleza hilo.
Okay.
Maanake ndio motive, motisha.
Hiyo ndio motisha ya kuweza. Niseme tu kwamba lengo kubwa ilikuwa ni kuwafanya vijana waweze kupata elimu. Hiyo tunaweza tukaenda huku tukakwenda kule, lakini lengo kubwa la mradi wetu ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu ya ujasiriamali. Lakini tunataka tuone kwamba elimu hii inatumika. Ndio maana tukaja sasa na hicho kipengele kingine cha shindano la mpango wa biashara kwa ajili ya kuibua yale mawazo yaliyowekwa kule kwenye makapu na kuweza kuhakikisha kwamba yanatekelezwa. Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea na ni kwamba shindano litakuwa wazi kuanzia mwisho wa mwezi huu, na tutatumia mwezi mmoja kuchambua na kupokea hayo mawazo. Alafu baada ya hapo tutaweza kuwaleta vijana wasiopungua 40 au 50 kulingana na maombi au mawazo mazuri tutayoyapata kwenye kituo chetu kimoja kinaitwa kituo cha kompyuta cha Kijitonyama, kiko pale Kijitonyama, ambacho tunacho ni moja kati ya component za mradi wetu. Tutaweka darasani Tutawafundisha kiundani, kuangalia yale mawazo yao kwa namna nyingine, kama halijakaa vizuri liweze kukaa vizuri, tuweze kumwambia kwamba ni namna gani ambalo linaweza likatekelezeka, kuweza kuongeza kitu cha ziada na kuwafundisha ile sasa physical training ya jinsi ya kutekeleza yale mawazo. And then baada ya hapo watachotakiwa kufanya ni kwamba watayafanyia yale kazi yale mawazo yao yakae kwa namna ambayo ni nzuri zaidi, and then watayawasilisha kwenye jopo la majaji, and then lile jopo la majaji ndio litaangalia kwamba ni mawazo gani kati ya haya ni mawazo ambayo yanatekelezeka. And then baada ya hapo tutawapatia mtaji kuanzia milioni 5 mpaka milioni 20 kulingana na mahitaji ya wazo lake lile. And then kutoka pale hatuwaachii hapo hapo. Tunachofanya ni kwamba tuna mentors au washauri wa masuala ya biashara na miradi, and then wale watakuwa wanaenda nao moja kwa moja kuanzia pale mpaka kuhakikisha kwamba lile wazo linatekelezwa na linaendelezwa.
Japo ulishaanza kuzungumza kidogo, lakini nini mnachotarajia kuona mawazo yakiibua?
Ndio. Swala tunalotarajia kwa sana ni kwamba tunatarajia kwamba mawazo haya yataleta suluhisho au solution katika changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wa Tanzania kwa ujumla na vijana kwa ujumla. Lakini pia kitu kikubwa ni kwamba tunatarajia mawazo haya yatakwenda kutengeneza ajira kwa vijana hawa, waajiri na watu wengine, lakini pia vile vile huko mbeleni waweze kujitengenezea vipato na kuweza kuishi maisha bora na kusaidia katika uchumi wa taifa kwa ujumla kwa kulipa kodi, kuongeza production na mambo mengine. Ndio.
Nikushukuru, vinginevyo kama una la ziada Bwana Gaspar.
Mimi sina la ziada sana, lakini ningependa tu kuwahamasisha vijana kwamba hii ni fursa ambayo wameipata, kwa hiyo wasiiachie.
Mnafanyaje by the way kufikisha ujumbe huu wa watu kupakua?
Ndio. Ujumbe huu tunaufikisha sana kwa sababu tumetumia kwanza radio, tulianza huko mikoani kwa ajili ya kuhamasisha watu na tumesharudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatumia radio kufikisha ujumbe huu pamoja na vituo vya television, lakini kikubwa zaidi ambayo imeonekana kwamba ina matokeo makubwa ni kupitia social media accounts. Kwa hiyo tuna social media account, tunaweza kupatikana kwa kupitia @TadieTZ, @TadieTZ. Hii ni yote kwa kupitia Instagram, kwa kupitia Facebook na kupitia Twitter pia. Kwa hiyo lakini pia tuna website ambayo ni www.tadie.or.tz. Kwa hiyo mtu kama anataka kupata maelezo zaidi anaweza kufika kule na akaweza kupata maelezo hayo.
Nikushukuru sana Gaspar Mdee kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, tumekuwa hapa naye Gaspar Mdee, huyu ni meneja wa biashara na maendeleo kutoka Dar Teknohama Business Incubator DTBI. Hii ni wanaita atamizi iliyo chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia. Kubwa ambalo tumezungumza hapa ni kuhusiana na uzinduzi wa mfumo unaowasaidia vijana na wanawake kupata taarifa au elimu ya ujasiriamali na kisha kuandaa wazo la biashara ambalo litaingia katika shindano na washindi watapata mtaji. Hivi umesema mtaji shilingi ngapi?
Mtaji unaanzia kuanzia shilingi milioni 5 mpaka milioni 20, lakini kutokana na mahitaji ya wazo lile.
Ya wazo lile.
Kwa hiyo anaweza yakawa pungufu ya hapo.
Kwa wazo ndilo lita dictate
Yes, lita dictate kiasi cha fedha, lakini isizidi ile shilingi milioni 20.
kiasi cha fedha isizidi milioni 20.
Ndio.
Kwa hivyo bila shaka wazo litaambatana na budget.
Linaambatana na budget.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Si pesa kidogo, milioni 5 mpaka 20, donge nono hilo. Nikushukuru sana mtazamaji, Morning Trumpet inatia nanga. Mimi ni Faraja Sendegea. Shukran kwa mtangazaji mwenzangu mliokuwa naye tangu alfajiri pale, Sofia Kilumanga, na timu nzima iliyofanikisha haya. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Morning Trumpet, bye bye.